Inatuambia kwamba akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana aaibishaye. Maana yake kwamba kuna majira unapaswa kupanda, kuna majira unapaswa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hivi, wakati wa mavuno, majira ya kuvuna, wewe unasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa nini? Wa mavuno, wewe unafanyaje? Unasinzia. Okay, tafsiri yake maana yake haukupanda. Hauwezi kuwa ulipanda hapo wakati mavuno unasinzia. Ukiona mtu anasinzia kwenye mavuno, tafsiri yake hakupanda, maana yake hana cha kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majira ya kupanda, lakini kuna majira ya kuvuna. Lakini kuna muda wa kuvuna, wewe unasinzia, tafsiri yake maana yake haukupanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ushawahi kuona mtu anapopata mshahara matatizo yanatokea kwenye familia? Amepata mshahara wake, matatizo kwenye familia yakatokea. Kwa hiyo ule mshahara wake haukufanya lengo, ila ukafanya tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake kwamba kuna mahali ulisinzia, maanake hukutambua ni majira yapi ufanye nini, na muda ulipofika wa kupokea mavuno yako ukasinzia, maana yakaibiwa na adui shetani, yakatumiwa kwingine badala ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kama ni kwenye familia, unakuta watoto wanapata magonjwa muda ambao inabidi wafanye jambo fulani. Mtoto imefika sana, inabidi aende shule, inabidi akafanye mtihani. Sasa inapofika kwenye mtihani anapata changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho tafsiri yake kuna namna watu wamesinzia kwenye familia. Kwa hiyo wakati wa mavuno unapofika, adui shetani anaenda kuiba mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anasema watu wengi sana wanapishana na majira na mafanikio yao, ambapo wanapopishana namna hiyo hawajui kama wanapishana, kulingana na hiyo Mithali 10 mstari wa 5. Kwa hiyo tunasema majira ni vipindi mbalimbali ndani ya wakati, ni vipindi mbalimbali ndani ya wakati ulioamliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda ni kipimo cha umilele. Muda ni kipimo cha umilele. Lakini muda na majira ni vitu ambavyo havitengani, ni vitu vinavyoandana pamoja ama landana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikusaidie pointi chache ambazo zitakusaidia kwa huu mwanzo wa leo. Pointi chache ambazo zitakusaidia kwenye huu mwanzo wa leo, ili tunapoendelea na siku ya tatu na ya pili na ya nne, hata tutakapomaliza kuna mahali tutakuwa tumefika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba tambua hiyo pointi ya kwanza. Tuna pointi kama tatu hivi ambazo zitaweza kukusaidia kuhakikisha unakimbizana na majira na nyakati kwa wakati husika, na ili upokee mafanikio yako. Kumbuka, unaweza kutembea kwenye majira sahihi ila muda ukawa sio sahihi, unapata sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutembea kwenye wakati sahihi ila muda sio sahihi, ukapata pia nini? Sifuri. Lakini pia ukatembea kwenye muda sahihi na wakati sahihi ukapata mafanikio. Kwa hiyo mafanikio yamebebwa kwenye kutembea kwenye muda sahihi na wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja tukawa tuna mahali na watu pale ofisini pale CCT. Kwa hiyo tunakubaliana viongozi kwa mkutano mmoja wa kupata taifa. Sasa kiongozi anamwambia bwana, tukutane hapo Singida saa 2 kamili ya asubuhi. Bwana asifiwe. Sisi tunatokea Dodoma saa 12. Kwa hiyo saa 2 tunajaribu tumeshafika Singida. Sasa yeye tunafika pale kwa sababu mwana maombi yupo kwa warumu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunafika Singida kwenye kituo hatumuoni. Tunampigia simu haipokelewi, tunampigia simu haipokelewi. Tukaondoka. Sasa tunafika baadaye ndo anapiga. Wewe sisi tumepita tunakupigia upatikane yako kwenye maombi. Wewe tambua majira na kwa kuna muda ulipaswa uombe, sio muda wa safari unaomba muda wa safari. Ilibidi uombe kabla. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaomba muda wa safari unapitwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda kwenye ukiwa kwenye ofisi fulani ama ukiwa unafanya kazi fulani, ili iweze kuwa na mafanikio lazima izingatie muda husika wa mapatano. Kwamba tulisema saa 2 kamili kazi ianze, basi saa 2 kamili uwe kwenye kazi. Maana kwenye ulimwengu wa roho baraka tayari zimeamriwa kwenye ule muda wa saa 2 kamili. Kwa hiyo unapofika saa 2 dakika 5 umeshapishana na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya mtu yamebebwa kwenye muda. Ukipishana na muda hata dakika 5 au 2 hata 1, kuna kitu umeshapishana nacho. Kwa sababu tukisema labda Morning Glory saa 12 kamili, maana saa 12 kamili malaika wa Bwana wako hapa tayari kuhudumia. Kwa wanapofika, wanapoona watu hawapo, wanakaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila ambacho Mungu alikukusudia unaweza usikipate sawa sawa. Maana lazima uzingatie majira na muda husika sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi za kusaidia na pointi kama tatu hivi. Pointi ya kwanza nasema tambua kuwa bidii yako ndiyo mafanikio yako. Tambua kuwa bidii yako ndiyo mafanikio yako. Huwezi kufanikiwa kama huna bidii, huwezi kufanikiwa. Na mafanikio ya hatima yako yameamriwa kwenye bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 10:4b. Mithali 10 ule mstari wa 4b. Mithali 10 mstari wa 4b Biblia inasema, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Bali mkono wake aliye na nani? Na bidii hufanyaje? Hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka uone kwamba bidii yako ndiyo mafanikio yako. Sasa bidii yako na mafanikio yako vimeamuliwa kwenye majira na nyakati husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia bii yake tunasema tambua kuwa bidii iliyobeba hatima yako ni ile inayotokana na kusikia sauti ya Mungu. Bidii, tambua kwamba bidii iliyobeba hatima yako ni ile inayotokana na kusikia sauti ya Mungu wako. Kumbukumbu la Torati 28:1. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake, ndipo Mungu atakapokutukuza katikati ya nini? Ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka utambue ndani ya majira na wakati inabidi uweze kusikia sauti ya Mungu, ambayo hiyo sauti ya Mungu utakapoisikia kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Neno kwa bidii lazima lihusike hapo ili lilete matokeo mazuri. Kwa hiyo hiyo bidii inayotokana na kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafanikio yako yameamuliwa kwenye majira na nyakati ambayo ndani yake yamebeba kusikia sauti ya Mungu kwa bidii. Kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili. Nasema tambua kuwa baraka zako zimeamriwa kwenye majira na wakati ambao unaishi vizuri na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tambua hilo kwamba baraka zako zimeamriwa kwenye majira na wakati ambao unaishi vizuri na ndugu zako. Kwa ukiona kuna majira hauko vizuri unaishi, Na bila mapatano hauishi vizuri na ndugu zako, kuna baraka zako zimefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 133 nasema, tazama ilivyo vema ndugu akae pamoja tena kwa umoja, kama mafuta yamiminika kwenye ndevu za Haruni, sijui nini. Alafu anasema ndiko Mungu alikoamuru uzima na nini na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzima wa mtu na baraka za mtu zimeamriwa kwenye majira na masaa ambayo anaishi vizuri na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka, unapokuwa hauishi vizuri na ndugu zako, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vimefichwa, kuna baraka zimefichwa, hautozipata. Hata utakapoishi vizuri na ndugu zako, kuna baraka zitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna majira ambayo utawachukia ndugu zako, uwe na uhakika kuna baraka zitafungiwa. Kuna majira unapofungua moyo wako kuishi vizuri na ndugu zako, kuna baraka zitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukajifunza kwa Ibrahimu na Lutu, kile kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo sura ya 13, kile kitabu cha Mwanzo sura ya 13, Mwanzo 13. Tumuone Ibrahimu hapa na Lutu walipoishi vibaya na ndugu zake. 13, Mwanzo 13 ule mstari wa 15. Tuone tule wa 15 na wa 16, tuone kama na wa 17 hapo. Biblia inatuambia, maana nchi hii uionayo nitakupa wewe na uzao wako milele, hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe na uzao wake. Lakini ukisoma mstari wa 14 anasema hivi, mstari wa 14, Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Mstari wa 18 anasema, na maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukianza kusoma nyuma kidogo, kulikuwa kuna ugomvi ulitokea kati ya Ibrahimu na ndugu yake nani? Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ugomvi ulitokea pale. Ulitokea wapi? Kwenye mifugo. Ibrahimu ana mifugo na Lutu ana mifugo, lakini Ibrahimu mifugo yake ilikuwa mingi kuliko Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo ambalo walikuwa wanachungia mifugo yao ni eneo moja. Kwa hiyo Ibrahimu na wachungaji wake na Lutu na wachungaji wake. Kwa hiyo mifugo ikaanza kuingiliana, wakaanza kugombana wachungaji. Wachungaji wale wa mifugo walipoanza kugombana, kesi ikafika kwa mabosi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kesi ilipofika kwa mabosi wao, mabosi wao na wenyewe wakaanza kugombana wenyewe. Walipoanza kugombana wenyewe mabosi kule, Ibrahimu ile connection na Mungu ikakata. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikuwa na desturi ya kumsikia Mungu kila siku akiongea na yeye. Lakini baada ya ugomvi wa yeye na Lutu, ile sauti ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ile connection imepotea, Ibrahim baada ya muda anaanza kukumbuka kwamba mbona simsikii Mungu akinisemesha? Lakini ilikuwa ni kawaida ya Mungu kunisemesha kila siku. Mbona hanisemeshi? Akagundua kwa tumegombana na mambo ndio maana sisemeshwi. Akarudi kupatana na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi kupatana na ndugu yake Lutu, ndipo Mungu walipopatana kwanza wenyewe wakasema, sasa ndugu yangu Lutu, sasa unajua hapa ni kweli kabisa haya mambo haya bwana. Ile mifugo ni mingi na wewe ni mingi. Sasa ili kuondoa ugomvi huu, unaonaje mimi niende hivi na wewe uende hivi, bonde lile na wewe tukachukue bonde hili, ili kupunguza ghasia hizi. Wakaliziana sawa. Kwa hiyo basi Lutu akaenda huko na yeye Ibrahimu akabaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanya hivyo, ya kutengana kwa namna hiyo, ndipo Mungu akaanza kusema tena na nani? Na Ibrahimu. Sasa Ibrahimu, tazama kule kule Kushoto, magharibi, si mashariki, naiona hiyo nchi nitakupa wewe na uzao wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kwamba wakati mwingine baraka za Mungu au mafanikio yako yamebebwa unapoishi vizuri kati yako wewe na ndugu zako. Kwa unapokuwa unaishi vibaya na ndugu zako, kuna vitu vinaminywa kwenye ulimwengu wa roho huvipati. Mungu hasemi na wewe. Lakini ni kawaida ya Mungu kusema na wewe kila siku asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho la tatu kwa siku ya leo, tunasema ishi kwa kuukomboa wakati. Waefeso 5:15. Waefeso 5:15. Biblia inatuambia Waefeso 5:15. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni zama za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatusisitiza kuishi kwa kukomboa wakati. Kitu gani anazungumzia? Anazungumzia majira ya mafanikio yako yamebebwa ndani ya kukomboa wakati. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa kukomboa wakati, uwe na uhakika kuna vitu unavipoteza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utavipoteza kwenye maisha yako. Kuna vitu usipovifanya kwenye majira na wakati wake vitakuwa ni tatizo. Lakini kuna vitu utakapovifanya kwenye majira na wakati wake vitakuwa ni mafanikio. Kwa hiyo lazima ujue vitu gani ufanye kwa majira gani. Ndio maana wakati mwingine ukija kwenye swala la mahusiano, mtu ana mahusiano ya jinsia ya kike na kiume, wanafanya tendo la ndoa kabla hawajaungamanishwa. Ni jambo jema, lakini sio wakati wake, linazaa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atakapofanya kwa wakati sahihi na muda sahihi, linakuwa ni mafanikio na baraka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kunipata picha kidogo. Maana kuna wakati inabidi ufanye vitu mapema. Wewe unafanya vitu kwa kuchelewa. Ndio maana hata kwenye biashara yako unakuta haupati faida, kila siku ni hasara. Kwa nini? Kwa sababu majira na nyakati ambazo inabidi ufungue biashara yako sio majira sahihi. Ndio maana tukienda kwa waganga kienyeji nakwambia bwana, inabidi saa 9 usiku uamke, saa 8 usiku uamke, kafanye 1 2 3. Baada ya hapo kishafanya shughuli, nenda kwenye ofisi yako kafungue hiki na hiki, kafanye, weka nenda na biashara yako ofisini. Huo muda saa 10 huo ofisini, wakati ulizoea kufungua saa 2 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Maanake maisha anasema hivi, siku ya kesho, mipango ya kesho unaijua tangu leo. Kwa hiyo leo unapanga mipango ya kesho. Mipango ya leo ilipangwa jana. Kwa hiyo leo unapoamka ni kutekeleza majukumu, sio kupanga, ni kutekeleza ulichokipanga. Kwa hiyo tunapanga kesho yake, amini nyuma yake tunafanya kesho yake. Kwa mipango ya kesho tunaipanga leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kama ni biashara unafanya leo, unaweka oda leo. Kwa hiyo unapokuwa ni kesho, una uhakika wa kuingiza 50,000. Kwa nini? Umeshapitisha oda. Unapoamka asubuhi kwenda kutafuta oda, watu walipita jana na kwambia mimi nina mzigo, mimi nina mzigo, mimi nishanunua, mimi ninacho. Kwa nini? Muda na majira uliyofanya sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa leo tunaweza kuishia hapa. Tutapata muda wa kuomba hapa na agenda moja ambayo tutaomba. Nataka tuombe agenda moja. Alafu tutavyoendelea kutaenda kuomba na agenda nyingine. Leo nataka tuombe agenda moja ya kuomba toba kwa Mungu kwa kuto kutembea kwenye majira na nyakati sahihi. Kuna wakati tumepishanisha majira na nyakati. Tumwambie Mungu atusamehe na kwa sababu hiyo aendelee kutusaidia kuhakikisha tunatembea kwenye majira na nyakati sahihi ili kuleta ile kurudisha ile hali ya mafanikio ambayo Mungu aliweka mbele ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuja kuona hapo baadaye namna ambavyo pia adui shetani anaweza kushikilia kwenye eneo la majira na muda na namna nyingine mbalimbali. Wakati mwingine Mungu mwenyewe anaweza kukustopisha kwenye majira. Mungu mwenyewe Anaweza kukustopisha kwamba bwana, wewe naona bado mwelekeo wako haujawa vizuri, stop. Lakini kuna wakati ni Mungu, amini, kuna wakati ni shetani mwenyewe. Kuna wakati ni Mungu, kuna wakati ni shetani. Anaweza kustopisha majira yako kulingana na mwenendo wako ambavyo unaenda, anakustopisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata muda wa kuona hii wiki yote namna ambavyo Mungu anataka tutembee na vitu gani vinaweza kuwa kikwazo kwenye kufanikiwa kwenye maisha yako na namna kadha wa kadha. Kwa hiyo leo tumalizie tu agenda ya kuomba toba na rehema mbele za Mungu. Tusimame. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba tena Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Katika damu ya Yesu tuishi kwa kuukomboa wakati. Turehemu Bwana, tusaidie Bwana kwa neema yako katika jina la Yesu. Maana nasema kwa msaada wako tutatenda mambo makuu. Na wewe Bwana utupelekee msaada kutoka patakatifu pako, utupelekee msaada kutoka patakatifu pako, ili tuweze kuishi kwa kuukomboa wakati, kwa kuukomboa wakati, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie kukomboa wakati kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye fikra zangu, katika kuishi kwangu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.